Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limemkamata Brujo Son of Yohana Mapunda mkazi wa Iringa kwa kosa la kuingilia kwenye mfumo kinyume na sheria na kufanikisha kuiba fedha kwa milioni 19,806,391.56 toka kwenye akaunti ya mfanyabiashara wa kijiji cha Usuka Wanging'ombe. Kuna utapeli ambao unaendelea, watu wanafika kwa watu na kusema wanapandisha mitandao ya 4G. Sasa wananchi wetu wamekuwa na tabia ya kuweza kuwapatia simu na kuwaruhusu waweze kupandisha mtandao wa 4G. Lakini watu hao wamekuwa wajanja, wanachunguza kwenye simu, wanagundua kuna akaunti, na bahati mbaya kuna watu wanaweka password zao kwenye namba za simu, yule mtu anazigundua anaanza kuhamisha hela. Kwa hiyo uchunguzi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika, basi mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani. Kwa hiyo tunaomba wananchi, mtu anapokupandishia mtandao wa 4G hakikisha kwamba line ambayo anaitumia basi inarudi kwenye simu yako, lakini hakikisha kwamba zile siri zako za kibenki usiziweke kwenye simu, andika sehemu nyingine. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Njombe kwa kushirikiana na wataalamu wa SIDCO pamoja na TOSCS tumefanikiwa kukamata watu watatu kwa tuhuma za kuuza mbegu feki ambazo zilikuwa zina lebo ya SC7 Smart aina ya tembo kiasi cha kilo 286 huko katika kijiji cha Kidugala Wanging'ombe. Watu hawa walikuwa wanawauzia wananchi hizo mbegu feki wakipapoti kwamba ni mbegu hizi zinatokana na hiyo aina mbegu aina ya tembo, na uchunguzi utakapokamilika basi tutawafikisha mahakamani. Sisi tunakuja kupata taarifa na kushirikiana na watu wa TOSCS, walishauziwa watu wengi na kuna baadhi ambao walipanda mbegu zile hazikuweza kuota. Ndio maana tulipopata hiyo taarifa tukachukua hiyo hatua. Kwa hiyo kuna wengine wanakuja wanasema, lakini kuna wengine ambao hawasemi. Lakini wale waliofika na wakaandikwa maelezo katika kituo cha polisi ni jumla ya watu 6 ambao walinunua mbegu hizo. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Deogratias Ferdinand miaka 48 mkazi wa Mpechi Njombe kwa tuhuma za kuingilia miundombinu ya maji kwa kujiunganishia bila kufuata taratibu. Kwa hiyo mwananchi huyu alikuwa ananufaika na shughuli za nani kupata maji bure bila kulipia fidia. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea na uchunguzi kama jeshi la polisi, na baada ya hapo tutamfikisha mahakamani uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Tarehe 10 mwezi wa 12 na mwezi wa 12 2024 katika mahakama ya mwanzo Kipengere, Exaudi Jomo miaka 32 alihukumiwa kifungo cha siku 14 kwa kosa la shambulio la kudhuru mwili kwa kesi namba 26 mwaka 2024. Lakini tarehe 31 mwezi wa 12 katika mahakama ya mwanzo Makambako, Simon Festo alihukumiwa kwenda jela miezi 3 na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuhadaa kesi namba 346 ya mwaka 2024. Lakini tarehe 31 mwezi wa 12 2024 mahakama ya mwanzo Makambako, John Bosco Film Marongo alihukumiwa kwenda jela mwezi mmoja kwa kosa la wizi kwenye kesi namba 347 ya mwaka 2024. Na tarehe 12 mwezi wa 12 2024 katika mahakama ya mwanzo Wanging'ombe, Mariam Dugange alihukumiwa kwenda jela miezi 3 kwa kosa la kutumia lugha ya matusi kwa kesi namba 887 ya mwaka 2024. Kwa hiyo utaona kesi nyingi ambazo zimepata hukumu ni zile kesi ndogo ndogo, na tunajua kwamba mkoa wetu wa Njombe matukio haya madogo madogo yapo na mengine yanahusisha ukatili wa kijinsia, lakini hawa watu wamepatikana na hatia na wameweza kupata adhabu hizo. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeweza kuzuia makosa mbalimbali ya ajali kwa kutoa elimu kwa madereva na wamiliki wa vyombo vya moto, pia kwa wananchi na mashuleni, na kuweza kufanikiwa kupunguza makosa mbalimbali kwa kiasi kikubwa.